Juu nilikuwa na kapicha ya mtoto kwa simu, saa nikamuonyesha hiyo, akanijazia. Alafu akaniuliza saa hii pesa yote italipwa aje? Nikamwambia pesa tutatafuta, mtoto atibiwe, pesa tutatafuta. Akajaza fomu, ikajazwa, tukaenda, nikaenda huko casualty. Nikakuta tu mama Travis ameshika tu mtoto hapo kwa kiti. Tukagoja, tukagoja hapo, mtoto akawekwa maji. Ila wakati daktari alikuja kitu saa 4 hapo, akafunguanisha mtoto, akapiga picha, akapiga picha, alafu akamfunga. Nikamuuliza, kwani umemfunga hivyo, kwani hatibiwi? Akaniambia lazima ati waende wajadiliane ili wajue the way forward. Hakurudi, alikuja asubuhi. Tukalala hapo tukiwa tumeshika mtoto.
Kama kamati tunasikitika sana kusikiza ushuhuda ambao umetolewa na ya kuwa kuna uwezekano mtoto ama mgonjwa apelekwe kwenye hospitali ya rufaa na akae zaidi ya masaa 14 bila huduma maalum kutolewa. Jinsi tunavyojua, hospitali yetu kuu ya Kenyatta sasa inafanya matibabu ya wagonjwa ambao wamepewa rufaa, na kwa hivyo tulitarajia kidogo angeweza kufanya vyema kuliko jinsi alivyo, lakini kama kamati hatuwezi kwa sasa kuweza kuelekeza lawama hapa na pale mpaka tuweze kuwasikiza kila na mmoja ambaye amehusika katika matibabu ya mtoto huyu.